Yes, tumerudi na tunaendelea mbele. Sasa tunaenda kuanza soga yetu ya kwanza, lakini siendi kuanza bila kuwatambulisha wenzangu. Nitakuwa nimefanya jambo la ajabu hapa, watanichamba. Humu ndani siko peke yangu, niko na Boke, lakini pia niko na Mae. Hello guys.
Yes.
Hi.
Dada, mbona una shughuli sana leo?
Nakwambia naekaeka.
Yani kuna vitu vimenimwagikia.
Mbona leo black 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 chini mpaka
I just can't
Kusema
juu black.
the trend.
kweli, mi kila siku ya Alhamis na karaoke. So nimelala saa 9 kasoro.
Du.
So yes, so afu mimi nakaa Bunju. So nimeamka mapema kilichokuwa mbele ndo nilichovaa, yes.
Hicho hicho.
Hata sikufikiria hata mara mbili kuhusiana na my look.
Lakini umenoga pia.
Halo. Halo, pole sana. Basi sawa, soga yetu ya kwanza imedhaminiwa na Grace Products kama ulivyosikia. Grace Products hawa ni watengenezaji wa vipodozi asilia ambavyo vinatumia mazao ya nyuki, mafuta asilia, kuna sehemu niliona wamesema karafuu, yani vitu asilia asilia tu. Lakini siku zote tunawaambia kuhusiana na hizi dawa za meno.
Dawa za mswaki.
Dawa za meno. Dawa za meno ambazo humu ndani kila siku tunawaambia jamani, hizi ndio dawa za meno za kutumia kutoka Grace Products ambazo ni asilia kabisa, kwa sababu hii ni dawa ya meno ya watoto, hii ni dawa ya meno ya watu wazima kama mimi na wengine. Lakini pia humu ndani tofauti yake kubwa ni kwamba dawa hii ya meno ya watoto haina fluoride. Kwa hiyo mtoto dawa yake ya meno haipaswi kuwa na fluoride kwa sababu meno yake bado hayajakomaa, lakini mtu mzima kuna fluoride ili pia kinywa chake kiwe kisafi zaidi kwa sababu yeye ni mtu mzima. Mambo ni mengi kidogo. So hiyo ndo tofauti yake. Dawa za meno hizi zinapatikana Tanzania nzima kwa bei nzuri. Tumia Grace Product, vitu asilia, eh?
Lakini pia ofisi zao zipo Segerea mwisho, opposite na bus stand, yani mabasi na ghorofa mpya. Yani utaona opposite ya stand ya mabasi pale, utaona ghorofa mpya, utaona bango kubwa limeandikwa Grace Products. Kwa hiyo unaweza ukaenda hapo, ila pia unaweza ukawapigia simu 0758999993 au 0782 805777. Lakini pia wapo kwenye mitandao ya kijamii kama vile Facebook pamoja na Instagram kama Grace Vipodozi, lakini YouTube ni Grace na Asili Yangu.
Naam.
Yes.
Swadakta kabisa. Basi sawa, tunaendelea mbele na sasa hivi tunaingia kwenye soga yetu ya kwanza. Soga yetu ya kwanza siku zote hapa kwenye Dadaz inakuwaga ni current affair ama trending topic. Lakini hii sio trending topic. Ila tumeona tu tuje tuulize leo hapa, tuzungumze, tujadili. Unafikiri jina la kisanii ndo linaweza kumfanya msanii afanikiwe?
Jina la kisanii? Ah, okay.
Nitaelezea.
Aya.
Kwa sababu hii kitu nilikutana nao bwana huko kwenye mitandao ya kijamii, huko kwenye blog fulani ikimuonesha msanii Z Anthony, kama unamkumbuka Z Anthony, nyimbo yake Binti Kiziwi ile.
Kiziwi. Nimfuate vipi mimi sijui.
Yeye anasemaje? Wasanii wengi wenye majina ya wanyama ndo mastaa. Yaani kila msanii ambaye ni star na ndo ana hit anakuaga na jina la mnyama. Akajua, akasema kwamba sijui mimi nitapewa jina gani mwaka huu. Na ni kweli though kwamba wasanii wengi wana majina ya wanyama. Sasa 50-50 tunataka tujue na sisi hapa, jina la kisanii linaweza kukufanya wewe ujulikane. Inaweza isiwe ni mnyama, jina tu la kisanii. Kwa mfano mimi labda Najma, nikaamua kwenye Najma yangu labda nikajiita na J ama nini, yani jina fulani hivi nikajipa.
Mbwinde girl.
Jamani, hilo church girl. Church girl.
Mm.
Hilo jina ndo linaweza likafanya mimi nijulikane na nikubalike.
One of the rules, yes, it's true, it's true.
Sio kweli kwa kweli. Sio kweli.
One of the rules za msanii, moja ya rules ni lazima uwe na catchy name. Wanasema jina lenye mashiko. Yaani lazima, sio tu msanii, lakini mtu ambaye kuna careers fulani hivi, moja hapo ikiwa mziki, kuna modeling. Na nakumbuka wakati Happiness Magese anaenda kufanya kazi ya modeling South Africa, walimwambia hili jina Happiness halifai kwenye model, you will not make it with this name kabisa, walimwambia.
Yeah.
Kwa hiyo ikabidi abadilishe kutoka Happiness kwenda kwenye Milen.
Milen.
Milen ni jina tu ambalo alipewa kwa ajili ya kufanya career ya modeling. Walimwambia kabisa kwamba hili jina lako la Happiness hili alita na career, yani inabidi uwe na catchy name.
Halifai.
So moja ya kitu muhimu sawa kwa mtu ambaye anaingia kwenye entertainment business ni jina. Yaani jina lako lazima liwe catchy, yani lazima liwe catchy. So unatoka na jina lako huko sijui nkunkulu kunkunkunkunku, ndo hilo hilo unakuja unataka kuwa mwanamuziki, ndo unataka kulitumia.
Ati kunkukulu. Ehe.
There's no way, yani there's no way, lazima utafute catchy name. Jay-Z, Jigga, unaelewa?
Yeah.
Jina lake anaitwa Sean Carter.
Ay, mambo
Eh?
Lakini yes, unaona 50 Cent, Sasa unamjua 50 Cent tu, jina lake anaitwa Curtis Jackson.
mbali mbali.
Unaona? P Diddy, P Diddy, Puff Daddy. Yaani unaona mwenyewe lina rhyme, Puff Daddy, P Diddy. Umeona? Lakini sio jina lake. Sean Combs anaitwa jina lake. Unaona? Yaani lazima uwe na catchy name.
Rihanna.
Yaani lazima anaitwa Fenty huko
Jamani mimi.
Fenty sijui
Anaitwa nani?
sijui Robin Fenty, Robin Fenty.
Festina sijui yule. Ah.
Rihanna sio jina lake.
Eh.
Anaitwa Robin Fenty.
Masiara hayo.
Umeona? Kwa hiyo yani ndio hivyo. Sasa kwa mfano mtu kama Beyonce tayari jina lake ni catchy.
Yeah.
Yaani tayari.
Kaona yeye sio jina lake hili jamani.
No, Beyonce jina lake, lakini sasa yeye kwenye mziki kwa sababu hatumii jina lake full.
Ah, ni jina lake.
Sio yani Beyonce Knowles, yeye jina lake anatumia Beyonce. Tayari jina lake lenyewe alilozaliwa nalo ni catchy.
Ni brand yani ukilisikia tu.
Kwa hiyo ndio maana lina nani.
Okay.
Kwa hiyo ni kitu muhimu sana kwa wasanii kutafuta jina ambalo litakuwa catchy ili watu wako, yani akisikia tu jina lako kwanza anakuwa interested na jina lako kabla hata yeye mwenyewe huyu anaitwa hivi.
Hajakuona.
Naelewa? Ndio hivyo. Kwa mfano kama mimi I will go with Boke, yani kwa sababu I feel kwamba ni short, clear, different, unique.
Boke.
Yeah.
Naelewa? Kwa hiyo I will go with that. Same yote nikisema Boke that hiyo I'll go ni kama Beyonce, anavyosema Beyonce jina lake. Mimi I will go with that.
Wacha.
Yes.
Lakini mimi niko
Lakini kwa mtu mwingine wewe hapo unaitwa wewe unaitwa Mae.
mimi siitwi Mae.
Ah, mfano tu hata msanii wa Kitanzania labda
Sasa tusiende mbali ndugu yangu, huyu
Mimi hapa.
Jux Juma.
hapa. Achana na Jux, huyu hapa huyu.
Mimi siitwi Mae kiukweli.
Hatuendi mbali. Huyu hapa haitwi Mae.
Na hiyo Mae herufi yangu ya jina langu hata haianzii na A, maskini ya
Ehe, lakini
Unaona sasa.
Mungu.
ukaamua nini?
Ehe.
Kujiita Mae
Mae
Lakini sasa
Kidoti.
Kidoti.
tukirudi hapa katika kusema jina linamfanya msanii awe maarufu, sio kweli. Ni ngoja kwangu mimi sio kweli, kwa sababu kazi yake ndio itamfanya yeye awe mtu maarufu, sio jina lake.
Kwako wewe.
Jina linakuja baada ya kazi yake kuonekana. Kimfano, mimi Mae nilikuwa toka siku nyingi tu nafanya kazi zangu, lakini hakuna aliyenijua. Lakini nilipobadilika kidogo nikafanya kazi zingine, watu sasa wakatambua kumbe kuna Mae. Kwa hiyo ilianza kazi, jina ndo likafuata. Hata wa Jay-Z ilianza kwanza kazi, jina ndo likafuata. Kwa hiyo ndio ni kazi kwanza.
No. No.
Wewe ungemjuaje bila kufanya kazi?
Rules, sikiza, rules za branding Maye. Kitu cha kwanza ni jina. Rules za brand, yani ni jina kwanza.
Ni kazi.
Yani ukienda kwa mtu yule ambaye akufanyia branding, jina kwanza. So mimi nikwambie kitu kingine.
Yes.
Mimi Instagram yangu account, sawa? Ilikuwa mwanzoni ilikuwa na jina tofauti ile handle yangu. Nenda mtu akaniambia Boke, you go by the name of Boke. Mtu akikusearch anaanza na kusearch nini? Boke.
Boke.
Lakini mimi Instagram yangu ilikuwa inaanza na Nia. Umeelewa? Kwa hiyo mtu akiandika Boke, yes, mtu akiandika Boke hakupati.
Yes, ni ya Boke. Hakupati.
Akupati.
So you
True.
Yes.
need your name needs to stay kwa sababu that's your brand. Kwa hiyo start with Boke, ndio nikabadilisha nikaenda Boke Gina. So now ikawa very easy. First rule ya branding yote, hata biashara ukianza ni jina la biashara.
Ni jina, lakini kama mbaya haiwezi ikafika popote, inatakiwa iwe nzuri. Yaani kazi uifanye nzuri ndo
Tunachouliza kwamba wewe unachosema kwamba
Tunachouliza ni swala la jina.
ndio mafanikio.
inaweza kukupa mafanikio.
Mafanikio.
Yes.
So that's 50-50.
Yes.
Inaweza kukupa au inaweza isikupe vile vile.
Hii hapa imesema hivi kwamba jina, yani jina la kisanii linaweza likampa mtu umaarufu. Anaweza akawa na jina la kisanii, kila mtu anakuwa msanii na anakuwa na jina lake la kisanii, lakini halimpi kitu chochote. Kikubwa kwanza kazi, unafanya kazi yako vipi ndio hilo jina lako liwe maarufu. Sasa kwa hiyo kazi unayofanya ndio litakufanya jina lako liwe maarufu. Kila mtu msanii, wengi siku hizi wasanii, mwingine anajiita Gigina, sijui jinani, sijui nini, lakini hajatoka, lakini tayari ana jina la kisanii, lakini halijampa kitu chochote. Kama jina lake la kisanii akafanya kazi nzuri, jina litaonekana tu. Kwani jina kitu gani? Sawa, jina ndo brand tunasema, lakini hilo jina litajulikana utakapofanya kazi nzuri, watu wakatambua, hii unajua kale kamziki kanaimba sijui nini nini, kaimba nani? Kaimba mtu fulani. Sasa ndo hapo jina linapokuja. Kwa hiyo jina linaweza likampa mtu umaarufu kama hajalifanyia kazi nzuri.
Mimi I think I go with Boke's side.
Tumekuelewa.
Sio kwamba anajaribu kufanya kama vile sina point. Ila I go with Boke's side kwa sababu tukiangalia kwenye utofauti unapokuja kwenye miziki ya huku ya Bongo Flava hii ya kidunia na miziki ya gospel kuna tofauti. Kwenye gospel huwezi kumkuta msanii kama Paul Clement anajiita Pali Clay. Don't expect kama tutakuja kuja kwenye Minister Le Joel Lwaga, Jogwa.
Joel Lwaga.
Yeah, something like that. Yani unaona tofauti yake ni kwamba huku Joel Lwaga, Paul Clement, that's a brand.
Yeah.
Hata kama hujui nyimbo yake, unamjua Paul Clement? Paul Clement, jina lake la mwisho ni Paul Clement Mwakanyamale.
Lakini ukisema wimbo kama ngoja ngoja subiri, Kama mtu amjui, ukisema wimbo kama ni mzuri, si ndio atamjua?
Sasa Mwakanyamale
Lakini kama wimbo ni mbaya, utasema yule anaitwa fulani kaimba hivi hivi. Kama wimbo ni mbaya, jina lake ndio ni point yako, lakini ndio nakutengeneza hapo ukae vizuri.
Sasa mimi si pointi yangu mae, pointi yangu mimi ni kwamba pointi yangu mimi ni kwamba yani you need a name to get somewhere. Sio kwamba uweze kulidig jina lako ama uliforget ama uliabandon, hapana, lakini jina kuna namna lina kupresent.
Yes.
Umeelewa? Mtu kama nimetoa mfano and I'm saying it again, Jux. Lakini jina lake inaitwa Juma.
Angefanya kazi mbaya, ungemjua wewe yule?
Hata kama angefanya kazi nzuri, sikiliza, hata angefanya kazi nzuri na anaitwa Juma.
Wewe hebu acha hizo mambo.
Wenzangu siku hizi Maya, mimi nimekuelewa Maya, yani nimekuelewa point yako kwamba content ya yule mtu ni important.
Wewe asingefanya kazi nzuri usingejua.
Ni ipi?
Just important kama jina ambavyo liko muhimu ndio. Mimi hapa nilipo sasa hivi, sorry, sasa hivi lakini kwa climate inavyoenda, hata kazi nzuri sio sababu ya mtu kujulikana. Unaelewa? Kuna vitu vingi sana mtu vinavyoweza kufahamika. Kwa mfano ukiniuliza hapa sasa hivi Meja Kunta kaimba nyimbo gani sijui. But namjua Meja Kunta.
Kwa sababu alikufa.
Ehe.
Alikufa, si ndivyo?
Kwa sababu alikufa.
Alijiua.
Ndio hicho sasa, ndio hicho kimeleta jina lake.
Umeelewa? Sasa hiyo sio kazi.
Hiyo sio kazi.
Yaani what I'm saying sasa hivi game tu limebadilika.
Basi tusemeje?
Yaani game limebadilika tu.
Unajua? Kweli, yani game tu limebadilika. Yaani ufanye tu lidude huko utajulikana tu, fanya tu lidude.
Utajulikana.
But yes, you're right pia Mai kwamba lazima uwe na content nzuri.
It's more than a name, lazima uwe na content.
Lazima uwe na content nzuri ili wewe tukufahamu wewe ni nani, lakini pia jina lako pia liendane na kazi yako unayofanya.
Yes, na kile unachokifanya.
Yaani sio hiyo makorokokokoko afu nyimbo, yani tunashindwa hata kutamka. Tunapenda nyimbo lakini kutamka jina lako inakuwa tabu.
Ni
Yaani
Shida.
tabu.
sijui lile jina, yani sijui. Yes.
Kuna watu wengine kwa mfano ukiangalia marehemu ambaye pia nilikuwaga namkubali, Agnes Masogange.
Meja Kunta? Ah, ni
Meja Kunta si ameshafufuka.
Ah, okay.
Fufuka. Agnes Masogange jina lake la kweli
Agnes
Lakini tulikuwa tunamuita
Agnes sijui nani nani.
Masogange.
Masogange.
Masogange mpaka anakufa na hizo hadi kwao watakuwa walikuwa wanashangaa.
Sasa hapo hapo tunarudi, subiri, tunarudi hapo hapo kwamba kazi ndio itatambulisha jina lako.
Basi sawa boss, 50-50.
Hey.
50-50. You need a name and you need to be active. Lazima ufanye kazi, uwe na content, lakini pia jina lako tunataka tulijue.
Branding, yes, branding jina is very important.
Branding matters. Very important. Mbona unapekua pekua, una comment nini?
Nataka nisome comments za watu ambazo, lakini tuende mapumziko, tutarudi na comments zao. Ndio nilikuwa naangalia hapa comments za watu, afu tukirudi tunarudi nazo.
Aha, basi sawa, tunataka tuende mapumziko alafu tukirudi tutakuwa na comments za watu kwa ajili ya soga ya kwanza. Lakini sasa wasisahau kwamba imedhaminiwa.
Yes, like yes. Imedhaminiwa na Grace Product. Hawa ni watengenezaji wa vipodozi, wanatumia mazao ya nyuki, lakini pia wanatumia mafuta ya asili pamoja na matunda.
Oh yes.
Na tumesema kwamba wanapatikana Segerea pale kwenye bus stand mwisho pale, utaona jengo kubwa jipya la ghorofa, kuna bango limeandikwa Grace Products. Wana bidhaa mbalimbali nyingi nzuri sana, wana bidhaa za nywele, wana bidhaa za uso, za mwili, vyote tu, yani kuna sabuni, kuna lotion, kuna shampoo, kuna face wash, vyote vinapatikana Grace Product. Na uzuri ni kwamba ni vya asili kabisa, wanatumia vitu vya asili, hakuna any added chemicals ambazo zinaweza zikareact na sura yako. Na kingine kizuri kabisa, wana bidhaa za ngozi tofauti, yani kwa mfano wewe una ngozi kavu, una ngozi ya mafuta, yani zote unapata. Kwa mfano mimi na ngozi kavu, Najma na ngozi ya mafuta, wote tunapata bidhaa za vipodozi kutoka Grace, na unapata, kila mtu unapata kile ambacho unakihitaji kutumia. Na niliwaambia kuhusiana na mafuta yale ya aloe vera ile Gardner ambayo unaweza ukapaka kwenye nywele na pia unaweza ukapaka kwenye mwili, yani it's 2 in 1. Sasa kwa wewe ambaye unataka kuwa wakala, una mawakala mbalimbali hapa Tanzania, lakini pia unaweza ukachangamkia hii nafasi ya wewe kuwa wakala. Naomba upige simu namba 0758999993 au 0782805777. Lakini kikubwa na kuomba uwafuatilie kwenye mitandao yao ya kijamii ambayo Facebook na Instagram ni Grace Vipodozi, ila YouTube ni Grace na Asili Yangu. Yeah.
Sawa sawa. Basi sawa, tunaenda mapumziko mafupi alafu tukirudi soga ya pili ndio inafuata.
Soga.